Kwingineko, familia moja kutoka kijiji cha Nyamiranga, eneo bunge la Borabu katika kaunti ya Nyamira, inalilia haki baada ya jamaa yao kufariki katika hali tatanishi. Inadaiwa Franklin Mong'are mwenye umri wa miaka 23 alipigwa kinyama na maafisa wa polisi wa utawala katika afisi ya naibu wa chifu katika eneo la Kiang'eni hadi kufa.
Wingu la huzuni limegubika kijiji cha Nyamiranga, eneo bunge la Borabu, kaunti ya Nyamira. Jamaa na marafiki wamekusanyika hapa kuifariji familia ya mwenda zake Franklin Mong'are ambaye aliaga dunia baada ya kupigwa na naibu wa chifu akishirikiana na polisi wa utawala takriban majuma mawili yaliyopita. Kwa mujibu wa familia yake, Mong'are alifika kwenye ofisi ya naibu chifu kumrai aachilie pikipiki yake iliyokuwa imenaswa, asijue mauti yalikuwa yakimkodolea macho.
Akasema nifungulie niende, nilikuwa na makosa gani? Sasa hapo ndio huyo askari alipiga mlango teke na kumtoa, mlango ukafunguka na kumtoa hapo kwa rumu, akamshika hivi na kumrusha chini, akaendelea kupiga yeye na makofi.
Tarehe 27 kitu saa 12 asubuhi ndipo nilipata ripoti kutoka kwa kijana yangu akinipigia simu ya kwamba huyu kijana wangu mwenzake ndugu yake amelazwa hospitalini, mtoto ameharibiwa, askari inastahili kuona imeharibiwa kiasi kwamba haiwezi kurudiwa.
Hata hivyo, chifu huyo amekanusha madai hayo na kusema hajui kilichosababisha kifo cha kijana huyo.
Hivyo yule kijana mimi sikumpiga wala sikumpeleka kwa wale askari mahali walikuwa. Mi kitu nilikuwa nimeweka kisuiliwe pale ni pikipiki na ile pombe haramu ambayo ilikuwa imepelekwa.
Jamaa zake na mashirika ya kutetea haki za binadamu yanataka washukiwa wote wakamatwe. Mwenda zake amemwacha mjane na mtoto wa miezi 6. Mwili wake unahifadhiwa kwenye makafani ya hospitali ya Tenwek ukisubiri upasuaji wa mauti. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.